Haya, hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Cousins watembeleane wasitembeleane? Cousin watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Wacha munisalimie my cousins. Hi Makuzo, hi Makuzo. Bas, mimi nimefika hapa pwani juzi kuonana na Makuzo na kusikiza Makuzo wanasema nini, si ndio? Si mnajua chama yangu ni gani? Kazi yake, kazi yake. Si kila mtu afanya kazi yake, si kila mtu asukume kibarua yake, si ya Riggy G ya kusikiza ground. Hapa ni wapi? Hapa ni Bamburi. Sasa Makuzo ya Bamburi, hapa Bamburi munasemaje? Ati Bamburi munasemaje? Ate Bamburi munasemaje? Hapa ni one time. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, mtu ya Singapore, adui ya wapwani. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanakubalia Kasongo aende? Kasongo. Bas, sisi tumefika hapa pwani juzi kuanzisha safari ya kupeleka Kasongo nyumbani, si ndio? Si ametusumbua? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wa Kenya wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo? Nani aliharibu Linda Mama? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Nani amenyakua bandari? Nani ameharibu kila kitu? Aende asiende? Afukuzwe asifukuzwe? Watu ya Bamburi muko tayari? Tufukuze Kasongo pamoja? Muko kadi? Gen Z muko kadi? Watu ya Bamburi muko tayari tufukuze Kasongo? Hebu mnionyeshe kwa mkono. Sasa hii Kasongo alikuwa huko kwetu jana, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nimemkalia vibaya kabisa na kumhangaisha. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Si ametuhangaisha? Mimi nilisema wewe Kasongo, Wakenya hawalali kwa sababu ya shida. Na mimi Riggy G nimesema hata wewe hutalala. Vile hatulali hata wewe utafanya nini? Si umeona vile tumemsukuma? Umeona masikio yake imefanya nini? Sasa jana alikuwa hapo kwetu analia, oh, mimi ninaambiwa nipigie mtu magoti ndio nipate kura. Oh, nimuoshee vyombo. Oh, mimi siwezi pigia mtu magoti. Mimi siwezi osha vyombo ya mtu yeyote. Hapa nikwambie Kasongo, Wakenya wanasema hata ukipiga magoti utaenda nyumbani, si ndio? Hata ukiosha vyombo utaenda, hata ukiosha watoto wetu utaenda wapi? Ukitaka tuangalie mambo yako Kasongo, tunaweza kuwa na mazungumzo on one condition. Kasongo, ile vijana ya Gen Z uliua uwafufue, alafu tunaweza ongea, si ndio? Si iko namna hiyo? Si afufue vijana, akifufua vijana tunaweza ongea. Lakini Kasongo, kama hujafufua vijana wale uliua, wewe utaenda nyumbani, si ndio? Wewe Kasongo, tunakuambia ulituma askari na wahuni wakapiga watu kanisani, wamama na watoto na wahubiri. Kabla hujashika wale ulituma kanisani kuhangaisha Wakristo, kuhangaisha wamama, kuhangaisha watoto, utaenda nyumbani. Tunataka kuambia Kasongo, kabla hujaongea na watu ya pwani, umechukua watu ya jamii yako, umetumia huyu MD anaitwa William Ruto kama wewe, ameleta jamii yako, wamechukua kazi ya vijana ya pwani. Vijana wa pwani wanasema lazima uende nyumbani one way bila kurudi. Vijana mpo? Aende asiende?
Mumepata kazi kwa bandari? Ameleta jamii yake, amejaza viti yote hapo kwa watu yao. Huyu Kasongo ameharibu masomo. Mambo ya SHA haifanyi kazi. Inafanya kazi hapa Bamburi? Walimu wamehangaika, hata walimu walifanya kusahihisha mtihani hawajalipwa pesa yao, Kasongo ameiba. Mambo ya SHA wameiba na Duale. Sasa hapa Mombasa, nyinyi mumekaliwa na familia moja, si ndio? Ati familia moja ndio yenye kuamua ati nani atakuwa gavana, ati nani atakuwa seneta, ati nani atakuwa MP, nani atakuwa MCA, nani atafanya biashara kwa bandari. Hii familia ya Joho imefanya nyinyi kama watumwa. Muko na nafasi mwaka ujao, msifuate familia ya Joho.